Order. Order.
And now we want the House to be fully silent.
Mr. Speaker, we have a very angry young generation in this country.
Now guys, welcome back to our YouTube channel. Mambo yamechemka. Hii serikali imeanza kupanic. Especially Raila Amolo Odinga ameanza kupanic, amejikuta akiwa upande wa serikali baada ya BBC kuweza kurelease hii documentary. Number 1, Raila Amolo Odinga anatumanisha Member of Parliament Millie Odhiambo kuwa na mioyo miwili. Number 1, anasema kwamba acha iwe funzo kwa Gen Z ambao walikuwa wana occupy the parliament, ikuwe funzo wakati ambapo KDF waliamua kuwapiga marisasi. Number 2, Millie Odhiambo anatuambia kwamba kuna uwezekano tena ya hii kitu kuweza kuanzishwa, so inafaa ikuwe rectify inside the parliament. So hawa majamaa wame panic completely, serikali ime panic. Sikiza.
We lost many young people. And we have very many young people who are traumatized as a consequence of what happened. Mr. Speaker, it is a point in our country that all of us wish never happened, but it happened. Mr. Speaker, I think we have not handled this issue well. And that is why sometimes you find people from outside are coming to document this. If as Kenya, we were able to acknowledge that things went wrong and we need to fix it, then Mr. Speaker, even if BBC aired it, it doesn't matter. We have to fix our own problems on our own. We don't have to wait for BBC to tell us there was something wrong. I have a problem with the title that they've given, but which is typical of any media house because they want it to trend and then want it to, yeah. And because of that, Mr. Speaker, they may have given it that title. But Mr. Speaker, we have not yet dealt with some of the issues. We have dealt with some, but one of the issues we have not dealt with is the trauma. Mr. Speaker, I said it when Honorable Elachi lost the son. Mr. Speaker, we have a very angry young generation in this country. And part of it is on the issues that we are seeing, Mr. Speaker. And we cannot bury our heads in the sand, Mr. Speaker. Mr. Speaker, let Parliament take the lead. And let us find a way of helping these young people to heal. Because, Mr. Speaker, we don't know what may come in the next few months, next year, or whatever. And furthered by the fact that we have very many young people who are jobless, who are frustrated. And if these people, I don't know what their intention is. Their intention could be fuel more harm and whatever. I don't know what their intention is. But from the young people that have spoken, it has actually created more anger. We are taking them back to the path that they would rather not walk again. But they are walking it. And we don't know at what point somebody else will fuel it again. You can't stop the media. Somebody else will fuel that anger again. And so for us to deal with it, let this parliament take that mandate to deal. When we had post-election violence, Mr. Speaker, I was lucky to be in this parliament. I think we were doing that parliament. Mr. Speaker, we set up a select committee. We walked all over this country. And because as human beings, we have a nature to forget. When we thought we had moved on, I remember in one case, we met a woman whose husband's head had been decapitated. She went to her home with the husband's head. And we were dealing with people who are angry, people who are depressed. And going there, Mr. Speaker, I remember to date when I was speaking in parliament, I broke down and cried. Not because of me, but because of what we had. And we think we are moving on, but there are many young people who have not necessarily moved on. Mr. Speaker, personally, I would appeal. And I don't want to sit in that committee, but I would appeal that we set up a select committee to deal with this issue that stemmed not necessarily the finance bill, but the after effect of that finance bill. Mr. Speaker, I humbly agree that we deal with this soberly, and I'd want to discourage us from going through a process which we think may be politically correct, but does not necessarily move us forward as a country.
And number two, guys, and number two in this video, I want you to listen jinsi ambavyo mambo yaliwako upande wa Senate. Edwin Sifuna confronting Mudavadi.
Kwamba why is it that William Ruto decided to represent Kenyans in Rome and yet alikuwa ametumanisha Wetangula pale? Unaona watu wangu? So mambo yamechemka completely. Mudavadi faces tough questions in Senate today. So kabla tusikize, ensure guys umesubscribe na umelike hapo chini. Kama wewe ni mtu wa kwanza kutizama hii video una subscribe. Kisha kama wewe ni mtu wa kawaida guys, ensure una like video tu kama kawaida, na pia wageni wanaruhusiwa kulike video kama imekubamba, na pia najua huwa una support hii channel completely. Kwa hivyo guys, I want you to pay attention jinsi ambavyo mambo yamechemuka. Tusikize even upande wa Narok pia mambo yamechemuka. IG Kanja ana face difficulties pale, Murkomen ana face difficulties pale baada ya wanapolisi kuendelea kuangamiza wananchi kutumia marisasi. Unaona watu wangu, sikiza mambo.
To Prime Cabinet Secretary. The initial announcement was that Kenya was going to be represented by the head of parliament, the Honorable Speaker, Wetangula. Was that information correct, or how did it happen that in the end our head of state was also present there?
The head of state was on a state visit to China, and one of the challenges was to process and finish the engagements of the state visit on time to be able to be in the Vatican. So the precaution was that in the event that the logistics would become a problem, then there was a plan B. Okay, but the president made it out of his engagements there, and I think we are covered in the sense that he represented the country at the funeral service.
Now we want the house to be fully silent. Women makes the nation, the world to move. Honorable Speaker, I mentioned to you that you are a speaker worth being a speaker without any other ambition in 2027. Honorable Speaker, I want to say that even God himself saw when the man was lonely and clueless without a woman. Honorable Speaker, that is when Eve was given. In this country, we have fought for two-thirds gender rule. Honorable Speaker, I submit that it is in the Ministry of Gender that we suffered for a long time without the reappointment of the CS, which was lately done. Honorable Speaker, I saw your able panel talk about or ask a question which came out that ladies are running after men, that is why they are being killed. Honorable Speaker, the 47 women in this country would want to deliver.
Order, Bensouda, order. The panel never said that.
There is a question which arises, Honorable Speaker, and it is in record what the CS responded. Honorable Speaker, we do not want to have a PS who is not on toes with issues. We were asked about, we came here and found that 500 million was stuck. And Honorable Speaker, while our money was being deducted, Honorable Speaker, the women were in full support of increment in NGCDF, a worthy fund that helps in our constituencies. I want to say, Honorable Speaker, that even the funds for femicides, which is still not clear, presidential directives are not honored by the State Department of Gender. Honorable Speaker, I want to say that the mega resources we get, we want to achieve affirmative action. These women, Honorable Speaker, 1 second.
You've made your point.
Even if we are putting on flowers, we are not flower girls. We are competent women leaders in this country. We want money and we want 1 billion to be reinstated that the president gave us. Thank you, Honorable Speaker. You are ours truly. Let us achieve through your seat. Thank you, Honorable Speaker.
Yes, DK. There is a point of order here.
Order, Honorable Speaker.
I think we cannot allow that charade to continue when you refer men as clueless. It is completely out of order, and Bensouda should withdraw and apologize. There is no way men can be clueless.
Order, order, order. I order, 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 members. Order, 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 members. Order, order, members. I know two distinguished lady MPs who look for any slight opportunity to be rowdy. But this is not the moment. If you are pursuing your rights, pursue them orderly. When you shout at the top of your voice, you lose the argument. I'll give only two more, and then we close. Zamzam. Yes, Wanjala. Mama Zamzam, take your seat. Yes, Wanjala.
Mzuie. Na tumezuia Wakuria wa Tanzania from 1954. Kwani nyinyi Wakuria wa Tanzania wako na mabunduki, waje hii yenu hii fake fake hii. Uliza, wako na mabunduki zingine inaitwa Lukusa, sijui wanatoka wapi. Uliza, tumekuwa na STU hapa, tumekuwa na GSU hapa. Ng'ombe ikiibiwa hapa, hakuna GSU anakanyaga hiyo barabara. Ni hawa wananchi wanang'ang'ana na hawa. Na ni kuria mbili tu wanasimamisha kila everybody. Na sisi tuliwezana na hao. Alafu mnakuja kutuonesha marisasi hapa, marisasi. Nilienda jana and you can even talk to your OCPD hapa. OCPD. Uliza yeye venye aliokolewa kwa kifo. Mimi nikamuuliza usipigane risasi hapa. Hii watu mutapigana na hawa mpaka mumalize marisasi na hakuna barabara ya kuletewa marisasi, alafu tutakamata nyinyi sasa moja moja. So my friend, mabunduki haikuundiwa innocent Kenyans. Mabunduki iliundiwa criminals. We have no criminals here. Because if we had criminals here, they would have been arrested. Kuna polisi ambao wana arrest criminals. Kama tungekuwa na criminals hapa, they would have been arrested. So ile shida tumepitia hapa bila polisi, bila nani, from 1953 mpaka leo. Kama tungekuwa tunategemea polisi, hakuna mtu angekuwa anaishi kwa hii shamba. So tume repulse Wakuria kutoka Tanzania mpaka jana. Hiyo shamba hata Wakuria walikuwa wanataka kuvamia kitambo. Hawa wananchi wakazuia. Mpaka jana ati mnakuja sasa na mabunduki kutuambia muhame ama ukufe. That was very stupid. That was very stupid. And please don't ever repeat that same mistake again. Enda kamata Bashir, Chupat, Barasa na DCIO. Na Tunai. Na Tunai. Yeah. Hivyo tu. Mtu ya lani, wanaodaiwa wanaambiwa kwenda hapo, kwenda pale, kwenda huko. Ya hawana shida. Wale watu ambao walipeana orders to shoot, to kill, ndio wanafaa kukamatwa. So, IG, kwa heshima mingi sana, because you also advise the CS, please tell him to keep off these Angata issues. Hakuna kitu anajua. Hakuna. Na wakati anaongea mbele ya cameras, please advise him. You normally ongea with guarded statements because you know things. You know people die. Now, ukiissue any simple statement, death will occur. So that is why you normally measure your statements. Huyu mtu ambia yeye kabla aongeleshe kamera atingize kichwa kwanza. Asikie kama kuna kitu ndani.
Ala mimi. So, IG, we have given you an assignment. You can now go and board the plane. Unless you want to tell us how these criminals came here and what you plan to do with the criminals. Then we will allow you to sit with us. Jambo lingine, jambo la mwisho, kwa sababu sitaki niseme mengi. Umeona court order. Defying a court order is a crime. And then defying a court order and commit a crime of death is a double crime. Act on this court order. Ambia sisi wale watu ambao walidefy court order watafanyiwa nini? Kumiwa Isaac. Hotelenjin kotini. Isaac, imbarani bo Ang'ata ni ko kikiwirto betut agenge ak mbaretab Mau. Ako mongen ngo ingen.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi Mungu ni mwema na kila wakati ni mwema, na ndio sababu sisi wote tuko hapa, si ni kweli? Tuko hapa tukitafuta suluhu ya jambo ambayo imetupata, si ni kweli? Na ndio mimi nikaamua nikiwa Nairobi singeweza kukaa kwa hiyo ofisi ya Inspector General mpaka nikuja hapa niwe na nyinyi niweze kujua jambo gani ile imekamata upande huu. Tuko pamoja? Si tuko pamoja? Na ndio sababu nimekaa ile muda yote nimekuwa hapa nikisikiza, na nimesikia sana, nimesikia viongozi wenu vile wamesema. Na wakati mimi nimetoka Nairobi, nimetoka na Deputy Inspector General wa Kenya Police Service Mr. Langat, ndio huyo wako hapa, Eliud Langat, tuko naye hapa. Pia nimekuja na Mr. Mohamed Amin ambao ndio DCI na ndio mkubwa wa investigation zetu zote, ndio sababu tuko hapa, na wakubwa wengine pia vile vile tuko na wao hapa kutoka kwa ofisi ile mimi nakaa kule Nairobi, na mimi nimeweza kuwasikia. Kumbuka ya kwamba mimi ndio Inspector General wa polisi Kenya yote, si ni kweli? Jana nilishida upande ya Marakwet huko chini kusuluhisha maneno ziko huko, si ni kweli? Na nikifika jioni kwa kuwa kuna maneno, nikasema asubuhi kiamuka mimi nitaamkia upande gani? Upande huu hapa Ang'ata Barikoi. Na ndio sababu mimi niko hapa saa hizi. Na mimi nimesikiza viongozi wenu vizuri. Nimesikiza watu wote wale wameongea hapa. Nimewasikiza vizuri sana. Na kwa ile maneno nimesikia, nasema hivi. Kitu ya kwanza, tayari nimesababisha investigation kubwa kufanyika hapa, na IPOA pia wako hapa kuona ya kwamba kama kuna polisi yote ile ambao wamefanya maneno mimi nimesikia hapa, IPOA wako hapa kama oversight ya polisi. Polisi yote ambao ameoperate outside the law anabeba msalaba yake. Tuko pamoja? Anabeba msalaba yake. Mtu yoyote ambao amefanya kazi kinyume ya sheria atabeba msalaba yake. Ndio sababu mimi niko na watu wale niko na wao hapa, investigations itaendelea. Nimesikia nyinyi wenyewe mumesema tuko hapa, tuko na DCIO. DCIO huyo atolewe hapa aende mahali ingine. Bwana Amin, huyo utoe hapa, apeleka huko kwako headquarters huko. Alafu ulete DCIO mwingine hapa. Huyo to atolewe hapa, ulete mwingine hapa. Ulete ule atakuja kufanyia wananchi hao kazi vile kazi inatakana kufanyiwa. Ile kitu kingine nataka kusema ni vile nimesema investigation tayari they have been instituted, na wale investigators kutoka huko Nairobi tayari wako hapa na nyinyi, watakuwa na nyinyi tuweze kupata ukweli. Mtu yote ambao wako na maneno lazima awajibike kwa mambo yake, si kweli? Hiyo tuko pamoja, tuko pamoja wananchi. Aya, hiyo mimi ni hakikisho yangu, mimi nawaambia kwa saizi. Ile kitu kingine, wale maofisa wako hapa ya GSU, Hiyo komanda wa GSU hao watatoa hapo, peleka mahali ingine pale. Hao watatoa hapo, upeleke ile mahali ingine. Ile kitu ingine mimi nataka kuwaomba, nimesikia mambo ya wale wamefanya uhalifu hapa. Mtu yote ametajwa amefanya uhalifu, yeye atabeba msalaba yake. Awe nani ama nani abebe msalaba ya? Sio tuko pamoja? Na si mnaamini mimi hivyo? Abebe msalaba yake. Ile kitu kingine mimi nataka kuwauliza wananchi na kwa heshima kuu.